Hello, the Lucky Mum family. My Facebook people, mko aje? Karibu sana kwa show. Nilikuwa imeenda break sana. Karibu 2 months sahi kabla sijaingia live on Facebook. So karibu sana. Mko aje? Mnaendelea aje by the way? Nimerudi kujenga community. Nimerudi kujenga community. I want to welcome you back. The Lucky Mom is here and I'm so happy to be with you today. Leo nimesema nikuje live on Facebook niongee na watu wangu wa Facebook, the family of Facebook. You have been so amazing people. Mungu awabariki sana. So nimesema wacha nikuje tu leo. Si yuko TikTok live, si yuko YouTube. Nimesema niingie tu Facebook tujenge community. Yeah, so karibu sana kwa show. Kiri anasema na mwana minto niko poa sana, karibu sana by the way, nimewamiss. Nimesema hebu niingie kwanza Facebook niongee na watu. Na nimekawia sana, ni 2 months kama sijaingia Facebook live, but leo nimekuja, but huwa na post kila siku na watu tunashirikiana kwa pamoja. So nataka kuambia watu kuwa you need to be very careful ukiona mtu anakuchat on Facebook. Kuna watu wamefungua pages na jina langu. That person anaitwa Nixon Langat. He is back again conning people, pretending to be the Lucky Mom. Usiingie kwa mtego yake, mtu asikuchat kwa inbox. I don't chat with people in inbox. Kama tutaongea na wewe nitakupatia namba yangu ya simu. Lakini ukiona uko na tatizo na mtu anakuharakisha na kuambia leta hii pesa, fanya hivi, that is not me. So be very careful. Nimefurahi sana by the way, nimesema acha niingie live at least niongee na watu wangu wa Facebook. Na nimekuja I want us to build a community, Lebanon community, because naona kama kuna groups nilikuwa nimetengeneza ya Lebanon na nikashare link, but naona watu wachache ndio wamejoin. Kama uko Lebanon na una watch hii show, you follow the link. Wacha ni pin link hapa, uniambie hizi ghasia zina delay kunilipa nitafanya aje. Wacha niweke link ya Lebanon kwa hii comment yako hapa. Oh, I want to pin this one. Yeah. Okay. So nimepin link ya Lebanon. We want to build Lebanon community. Naona Saudi Arabia imekuwa very strong. Oman group iko very strong. So we have to build the remaining groups. Watu wa kama uko Lebanon and you are watching this show, I've shared the link for Lebanon. Na nilikuwa nimeishare kwa short video asubuhi. We need to make this world a better place for everyone, na nimeona hizi groups zinasaidia. So kama uko Lebanon na umekuwa ukitamani kuingia group ya watu wa The Lucky Mum Family wa Lebanon, you can follow the link and join the WhatsApp group. Huyu anasema anadelaywa kulipwa pesa. Tunasema kama unafanya kazi Gulf, you don't delay to sweat. Jasho inatokanga ukifanya kazi, kwa hivyo pia pesa yako inafaa itoke vile unafanyanga kazi. Usiseme watu wanakudileisha, usiwaonyeshe ati unaweza survive kwa kudileishwa kulipwa pesa yako. Ikiwa hujalipwa mshahara yako, hakikisha umelipwa pesa ndio unaendelea na kazi. Usisweat without pay. So Kir, make sure that you get paid. Usifanye kazi for free, ulienda kufanya kazi. So you have to sweat and get paid at the same time. So na watu wenye wanaacha unaacha boss wako anakaa na pesa yako, zitakuwa mingi, zikikuwa mingi hata kupatia. So be very careful. Ivona anasema ya Saudi ni gani mama? Hiyo ya Saudi iko wapi? Kama unataka kuingia kwa WhatsApp group ya Saudi Arabia, we are not building Saudi Arabia community today, lakini unaweza enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, utafute Saudi Arabia WhatsApp group.
Ukishapata hiyo video, unaingia kwa comment section, nimepin. Hiyo ndio comment ya kwanza, Saudi WhatsApp group. Hiyo comment ya kwanza ndio nimeweka link, unafinya hiyo link inakuleta kwa WhatsApp group. For today I want us to build community ya Lebanon. Lebanon, we are building Lebanon group. Wale watu wa WhatsApp wa The Lucky Mum family ya Lebanon. So I've shared the link ya Lebanon. Lakini Saudi Arabia iko, Iraq iko, Oman iko. So ukitaka hizo zingine una search kwa YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka, unatafuta kama ni Oman unatafuta Oman WhatsApp group, kama ni Iraq unatafuta Iraq WhatsApp group. Na watu wanaendelea vizuri, that is why nimesema this community zenye hazijakuwa strong nikuje nijaribu kuzibuild pamoja na watu wa The Lucky Mum family, juu ninajua kuna watu hawakwenda huko YouTube lakini wako hapa na wako Lebanon na wanataka kujoin. Nimeona hizi groups zinasaidia sana. Leila anasema mimi zangu ni salamu tu na kusalimia maana siko huko. Ah, nimesalimika, sio lazima ukue pale, unasalimiana tu. Hapa ni tunaongea mambo na Gulf Facts, tunafunzana, but watu wenye wako Lebanon, hii ni linki yenyu so that muingie kwa wengine pamoja. Huyo anasema Chamge the lucky mom. Chamge. Yeah. So hiyo, kwa hivyo watu wenye wako Lebanon, hii ni show yenye nimeamua kujenga hii community ya Lebanon. So ukiona hiyo nini nimepina hapo hiyo link, finya, you wait to be approved. Mimi ndio admin na hakuna admin mwingine, so ni mimi tu nina approve. Na mtu asikwambie ati oh, utakuja kuja ulipe ni kuweka kwa WhatsApp group. For now it is free until further notice. So wewe ni kuingia kwa group na mkuwe very careful because najua scammers wako hapa tena watatengeneza groups zao, ujipate kwa the wrong place. Hizi groups zinatusaidia sana na nimeona mambo yenye zinafanya, niko na ushuhuda kupitia kwa hizi groups. Unapata uko Saudi Arabia ama uko Lebanon na ujui kuna nani yako Lebanon. Mkipatana mkishare pale kwa inbox. Mimi huwa naonanga, mimi huwa siongei huko sana, but I watch vile watu wana interact, at least una feel hauko alone, mko wengi. So nimeona ni vizuri nijenge watu wengine pia hiyo community, because naona kama watu wa Oman they are very comfortable, watu wa Saudi Arabia wako very comfortable, na sasa pia nataka watu wa Lebanon pia wachangamke, ndio maybe next tutajenga ya Iraq. Iraq pia iko, lakini nilikuwa nataka leo tuanze na Lebanon. Na kama uko na question yoyote unaweza uliza, The Lucky Mum is here. Kuna msichana nimeona pale TikTok ameuliza hivi, akaniambia Lucky Mum anataka kusaidiwa. Alimaliza contract, boss wake akamwambia renew for 1 year ndio aende nyumbani. Sasa ame renew 1 year imeisha, boss wake amemwambia ataenda nyumbani bila passport. Nataka tuanze kusisitiza kuwa watu wa stick kwa contract na contract rules. Ukiona boss wako anasema uende nyumbani bila passport, kwa hivyo hataki kujulikana ulikuwa kwa nyumba yake. Hiyo ndio shida, hataki ajulikane ulikuwa kwa nyumba yake apiwe fine. So wewe juu umeshamaliza hiyo wakati, hana haja na wewe na hakuna kitu utamfanyia. Juu anajua ukienda na passport itamletea shida. So watu wakuwe very careful na mambo ya kuongeza kwa contract. Contract utaongeza uendelee kuishi vizuri na huyu boss wako, lakini ile siku utarudi nyumbani ndio utajua true colors ya ule mwenye uliongeza contract kwake. So tuepukane na hii mambo ya kuongeza contract. Na tuambiane tu ukweli, ni vile watu hawafungukangi roho. Mtu anasema mimi niko sawa na boss wangu, lakini hataki kuambia ukweli juu anataka wenzake wateseke the same way anateseka. So ikiwa umemaliza contract, enda nyumbani. Tena kama unataka kurudi, follow the right procedure. Uwe unajipata kwa the safe place ama kwa the safe hands. Because hii mambo ya kukaa kwa wenyewe, mwenyewe anakuzoea, hai make sense. Yeah. Nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. By the way, I have shared with you many cases. Hata kama sijakuja live, but tumekuwa tukishirikiana na watu wamesaidika, wengine wamerudi nyumbani.
Wengine wamepata ile msaada walikuwa wanahitaji. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Bado nafanya biashara zangu by the way, na nataka kuambia watu muombee watu wote wenye wako Tanzania kila mahali. Nataka kuambia biashara yangu haikuwa mzuri sana, lakini imerudi tena sawa. Nataka kuambia bado ninauza mchele na sukari kama kawaida. Kama unahitaji mchele na sukari, najua Christmas inakaribia, you can make your order. Na namba yangu inakuanga 07, wacha niandike hapa. Najua hapa ndio utapata namba yangu, kama utakuja kwa hii live itakusaidia. Namba yangu ni 0727 846 930. Ukitaka kufanya biashara na mimi, that is my number. Because nimeona kuna watu wanatumia picha zangu na with different numbers. So be very careful. Ukiona mtu anajiita Lucky Mum, hakikisha ako na hiyo namba ya 0727 846 930. Hiyo ndio namba yangu. Kama unataka kubukiwa ticket, unaweza niambia Lucky Mum, nisaidie kuangalia the cheapest flight back home, nitakusaidia kubook.